Salum Pondeza ni mbunge wa jimbo hili la Chumbuni na mbunge wa chama tawala ambacho ni CCM. Lakini hii ni kawaida yangu, huwa na kwa kila mwaka mwezi mtukufu wa Ramadhani basi huwa najiwekea na kuja kuwagusa watu, yani narudisha kile ambacho na mimi Mwenyezi Mungu amenijalia na kuwa nawapa. Lakini mara hii nimeifanya kwa upeo mpana zaidi. Mara nyingi huwa tunafanya kwa watu labda 700, 800, lakini mara hii nawagusa watu wote wa jimbo hili la Chumbuni. Kila mtu atakuwa ameguswa kwa njia moja au nyingine. Na hii zoezi tumeanza jana. Jana tulikutana na watu wenye mazingira magumu ambao kila maeneo tulikusanya watu 10 ambao wale wenye mazingira magumu. Kwa hivyo tulikuwa na watu 80 jana tumewakuta. Leo hii tulikuwa tumeanza na viongozi wa chama. Viongozi wa chama tumekusanya ni mabalozi, lakini wale wa mashina tu, kwa sababu viongozi wengine tutakutana nao mbele, lakini wale mabalozi walikuwa ni 120, 120, au tushamalizana nao. Sasa hivi kinachofuata tunakutana na wale watu wazima na wenye mazingira magumu zaidi. Kwa hivyo wale ambao tunakutana nao sasa hivi leo tutawagusa watu 150. Kwa sababu kila shehia tutawapa watu 25 kama mlivyoona hivi. Kwa hivyo leo tutagusa watu 150. Kwa hivyo tukitoka hapa kuna siku ya after 2 to 3 days, siku mbili au tatu, tutawagusa tena watu 540 watoto yatima. Lakini baada ya hapo tunawagusa sasa viongozi wote wa jimbo kwa ujumla wao ambao wanakuwa ni 336. Ukikalculate watu wote hao ni zaidi ya 1180. Kwa hivyo watu hao ni wao 1180, lakini hao wanakaa kwenye nyumba zao, manake watakachokipata kikipikwa kinakuwa distribution. That's why tumesema tunataka kila mwananchi wa jimbo la Chumbuni tutakuwa tumemgusa hata kwa moja ya tende. Ndio maana ya hili zoezi ambalo linaendelea. Kuna vijana, kuna watu wa chama, kuna wazee, kuna watu wengine wana mazingira magumu. Kwa hivyo kila yale mazingira tumewawekea tutawakuta kivipi. Ndio maana tukasema leo tukutane wale watu ambao wana mahitaji maalum na wenye mazingira magumu. Lakini hii yote ni ile ile ambayo kama kawaida yangu ya kila mwaka ya kuwa natoa sadaka kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu anakuwa ameniruzuku. Kwa hivyo na mimi huwa naona nirudishe kwa wenzangu ambao wamesababisha au ndio msingi wa mimi kuwa naitwa leo Mheshimiwa mbunge, lakini sikupata mimi labda kwa nguvu zangu au kwa uwezo. Ni Mwenyezi Mungu amenijalia, lakini na kwa kushirikiana na nyinyi ndio na mimi nimekuwa hapa. Na mimi nafika pahali nasema inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi nitakachokipata kile ambacho kidogo na mwezi kama huu basi niweze kurudisha. Kwa hivyo mama zangu, baba zangu, kaka zangu, hii ni haki yetu na hii ni sadaka, ni kwa ajili ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Sasa kwa mara hii amefikia mpaka kufikia kwenye watu ambao walokuwa na hali ngumu. Kwa hivyo wazee wangu, nawaomba, hii ni sadaka ambayo katoa Mheshimiwa mbunge kwa uchache wake, biidhinillahi tuipokee, na inshallah tumuombee Mwenyezi Mungu ampe zaidi, ili kipindi tujacho tuje tupate zaidi.
Wetu ule ule wa kila mwaka wa kuwa tunafutari au tunafutarisho, lakini mara hii nimeona bora niwaguse kila mtu kwa mahitaji na kwa wakati, mtu mmoja baada ya mmoja. Kwa hivyo huu ni mwendelezo, tulianza jana, tunaendelea kupita kila pahali, lakini tutahakikisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Ramadhani hii kila mwananchi wa jimbo la Chumbuni naye atapata neema hii ambayo naitoa, lakini ni kwa ajili yetu sote, na hii ni kwa ajili ya wana Chumbuni, hata waliokuwa sio wana Chumbuni, lakini makususi kwa ajili ya jimbo letu, na ni utaratibu ule ule, si jambo geni wala jambo jipya. Utaratibu umekuwa mwingine kuliko ule utaratibu wa zamani ambao tulikuwa tunafanya. Tunakutana kwa pamoja, tunafanya iftar, ikitimia jioni kabla ya isha tunakuwa tumemaliza. Lakini tukaona hapana, wako watu wana uhitaji muhimu na wana uhitaji zaidi ya huu msaada.
Kwa hivyo tukasema bora tumpe mtu iftari hata kama atapata siku mbili au tatu, lakini itakuwa ni bora kuliko ile siku yake moja ambayo atakuja kwenye ukumbi au kwenye uwanja ambako tutafanya iftari. Basi, lakini niwaambieni wananchi wa shehia hii ya Maruhubi, nawapenda sana, na mimi inshallah nawategemea sana, na tuko pamoja kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hichi kidogo ambacho ameniruzuku na mimi nimeona niwaletee. Asanteni sana.
Ya leo ni wakati wa mwafaka kabisa kwa mbunge wetu aliyofahamu kwa kuwajali watoto wake, ili na sisi tumjali kama alivyokuwa yeye katujali.
Una lipi la kuambia viongozi wengine kujitokeza na
Wafanye mtindo kama huu, kwa sababu huu unawainua wananchi ili kuwaweza kupata na wao nguvu, wananchi wasibweteke, wao wanainuka na sisi tubweteke, tuinuke. Kwa hivyo ni jambo la busara kabisa.
Tunaelekea kipindi cha sikukuu, una wito gani kwa wazazi na walezi haswa katika kipindi hichi cha sikukuu?
Cha sikukuu ni jambo la msingi kabisa, ili kuweza watoto wetu kupata mwelekeo yale walioyafanya wabunge watapata kuandaa.
Asante sana.
Jina langu Silima Omari Silima maarufu Mahimbo.
Kijumla leo mbunge wa jimbo la Chumbuni ametoa sadaka. Ikiwa wewe ni moja kati ya viongozi mabalozi, hili unalizungumzaje?
Hili mpaka sasa hivi nashukuru sana kwa kutujia huku kutuletea sadaka, kwa sababu hii ni Ramadhani, kwa vile tumefurahi sana.
Una lipi la kuambia viongozi ambao wamo katika majimbo mengine kuangalia, kuiga mfano kwa kumbuka wananchi?
Mimi tu nawaomba wakati hii mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa kila aliyokuwa mkubwa azunguke kwa wananchi ili wawasaidie ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu.
Asante sana. Upande wako.
Kusema kweli nalizungumza kwanza vizuri, alafu aelekee na mwenendo huu huu kutujali wajumbe wake, kuwajali wananchi. Tukiwa na matatizo madogo madogo, kusema kweli anatusaidia, anajitahidi kadiri ya uwezo wake alivyomjalia Mwenyezi Mungu.
Una lipi la kuambia baadhi ya viongozi ambao wanashindwa kushuka chini kukutana na wananchi hususan katika kipindi hichi?
Ninawaambia wa viongozi ambao wasiojielewa wafuate nyaya za Mjadi. Sisi anatujali ya Mjadi, anatuona kama ni wenzie wa karibu. Ajali huyu maskini au huyu tajiri, anaona wote ni wamoja tu.